Jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala ndogo ya Dar es Salaam Hamidu Mwanga amepanga kutoa uamuzi Julai 28 mwaka huu 2025 juu ya kujitoa ama kuto kujitoa kusikiliza kesi ya mgawanyo wa rasilimali inayokabili Chadema. Hatua hiyo inatokana na maombi yaliyowasilishwa mahakamani hapo kutoka kwa katibu mkuu na bodi ya wadhamini wa Chadema waliodai kuwa hawana imani na jaji huyo anayesikiliza kesi yao kuhusu mgawanyo wa rasilimali. Pamoja na mambo mengine, katika usikilizwaji wa maombi hayo hii leo, jaji alisikiliza pande zote ambazo zilifika mahakamani na amepanga kutoa uamuzi wake Julai 28 mwaka huu kama endelee kusikiliza kesi ya mgawanyo wa rasilimali za Chadema ama la. Nje ya viunga vya mahakama tumezungumza na wakili Dr. Rugemeleza Nshala ambaye anaiwakilisha Chadema katika kesi hiyo. Mimi naitumika na bana, hizi ni ripoti zaidi.
Leo tarehe 14 ya mwezi wa 7 mwaka 2025, Mahakama Kuu ya Tanzania masijara ndogo ya Dar es Salaam kuwa nasikiliza kesi ya Saidi Issa na wenzake wawili dhidi ya wasajili bodi ya wadhamini ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo na katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kesi namba 8323 ya mwaka 2025. Leo kulikuwa na swala kubwa ambalo lilikuwa ni maombi ya wajumbe wa bodi ya wadhamini ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambao walikuwa wamewasilisha barua ya kumwomba Jaji Hamidu Mwanga ajitoe katika kusikiliza kesi hii ambayo 8323 pamoja na kesi nyingine ndogo ambayo inaomba kubatilishwa au kutenguliwa kwa ile amri ya mazuio ambayo imewekwa dhidi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kufanya shughuli zake za kisiasa na vile vile kufanya kuhusiana na masuala yote yanahusiana na mali zake ambazo ziruhusiwa, wadhamini wamezuiwa, wanachama wamezuiwa na viongozi wamezuiwa kuzigusa au kuzitumia. Sasa jaji ameweza kusikiliza, katibu mkuu wa chama, kaimu katibu mkuu wa chama ameweza kuwasilisha kwa niaba ya bodi ya wadhamini pamoja na yeye na katibu mkuu wa chama amesoma malalamiko yake mbele ya jaji, na baadaye mawakili wake kwa hivyo kufanya nini, kufanya ufafanuzi wa kisheria. Upande wa pili vile vile na wenyewe ukaweza kuzungumzia kwa sababu gani kwamba jaji asijitoe, na sisi tukafanya tena mabezo au majibu ya mwisho kwamba kwa nini hoja za walalamikiwa ambao ni bodi ya wadhamini wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwa nini ombi lao au madai yao kwamba jaji ajitoe ni ya msingi. Kwa hiyo imekuwa ni muda mrefu kidogo kuanzia ile saa 4:30 mpaka hivi sasa nadhani saa 8:30 au saa 9. Basi imekuwa ni huo muda mrefu tumesikilizana kwa utuo, na mwisho wa siku jaji ameamua, amesema kwamba anahitaji wiki mbili za kuweza kuandika uamuzi wake kwamba kama anakubali maombi ya kwamba ajitoe au kama anakataa. Kwa hiyo ndicho ambacho kimetokea hivi leo. Kwa hiyo maombi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwamba Jaji Hamidu Mwanga ajitoe yamesikilizwa, na uamuzi wa kwamba jaji atajitoa au hatajitoa utatolewa tarehe 28 ya mwezi wa 7 mwaka 2025 saa 4 asubuhi hapa mahakamani. Asante.